Hivi ikasema at least mimi ni bingwa. Nimeanguka kutoka pale, nikaanguka chini. Ai, mimi ni bingwa. So appreciate yourself. Nobody will appreciate you. Yes. If you don't appreciate yourself, don't wait for people to appreciate you. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Always thank yourself. Life is very short. Thank you the youth for working with us. On Saturday we were with you. Tulikuwa kwangu, although mlikuja mkiwa mmechelewa. Kusema ukweli, you don't know time. Kusema ukweli, hamjui kujipanga mambo ya time. Mimi nawaambia tu kwa sababu mimi ni shosh. Nawaambia ukweli. Wakati tulikuwa tunafanya kazi ya kazi, najua mnafanya kazi tofauti tofauti. On a Saturday, hiyo ni siku yako ya free. Na hata kama unafanya kazi na si siku ya free, omba ruhusa. Sisi tukiwa walimu vile tulikuwa tunafanya, na sijasema walimu walikuwa wanafanya hivyo. Ulikuwa unasema wewe ni mgonjwa na unaanza kutapika. Hiyo siku unaenda hospitali. Jipange. Hii dunia hakuna mtu atakupanga. So thank you the youth, thank you Women Fellowship, thank you for all those who have worked with us. God bless you so much. Wazee, wazee, woye wazee wa Kasarani. This timeline yetu mumetushikilia kabisa, tukaenda na nyinyi kabisa, tukamaliza na nyinyi. Mungu awabariki kabisa. Sasa tumerudi na tumerudi kufanya kazi. Hatujarudi sasa ku relax, tumerudi kufanya kazi na Mungu atatuwezesha, tutafanya kazi. Barikiweni sana, barikiweni sana nyinyi wote. Wazee barikiweni. Vile mlitushikilia wazee na youth na kila mtu, nitawashikilia hata mimi hivyo until I am 98, because now I'm planning to die when I'm 98. Yes. Kwani what is your plan? Kwani what is your plan? Me, I'll die when I'm 98. Na sio ati nitagonjeka, nitaanguka barabarani tu on the street na nikufe. Ndio hapo nipelekwe nichomwe ama nizikwe. Whatever will be there that time. Because things will have changed. Even now things have changed, like Morris has said. Tulikuwa wanne, sasa tuko wengi sana. Na mkisikia kuna bash kama ya leo ya kukula na kunywa, enda ukule na only genuine food. Usidanganywe. Usidanganywe na mtu ati anakupenda. Anakupenda wapi? Napenda chakula. Napenda anything to eat. It is true. Hiyo nimeona na mimi ni Dr. Shush. Na hayo ni mambo nimeona ya ukweli. So about eating and eating and eating. That is why we are working very hard. So God bless you so much. Kiketi kwa sababu naambiwa hata time yetu sasa inaenda kudidimia. Inaenda kudidimia. By 28 January tutakuwa tumeketi kabisa, tumekuja upande huu. I think so. I don't know. I don't know. Mi ni kuambiwa sasa naambiwa, but to me, hey, yangu iliisha kitambo. So another thing, mtu asikudunishe, uwe mtu duni, akuonyeshe wewe hauwezi kufanya kitu. Wewe unaweza kufanya chochote kile. You can do anything. I tell you, you can do anything. Whatever is being done by other people, you can do. Uwe wewe ni mama, uwe ni mtoto mdogo, uwe ni nani, you can even better than them. I tell you, you can even better than the professors, even better than the doctors. Call yourself what you want. Me, I call myself Dr. Shush. Call yourself what you want. You can. I tell you, you can. Hata mtoto mdogo can. Hakuna mtu hajapewa uwezo wake na Mungu. Na mtu asije hapo aketi akuambie wewe huwezi kwa sababu wewe uko hivi, uko hivi, una pesa, una nini. Do not belittle yourself. You can do everything. Nakumbuka kulikuwa na mama mmoja, a single mother. Mama hakuwa na bwana, and by the way, a single mother, that one is a family, and it is recognized by the law of Kenya. Single mother na watoto wake, that one is a family. Single father na watoto wake, that one is a family. A mother and the husband and the children, that one is a family. Those three families are recognized by the government of Kenya. Kwa hivyo usikae hapo ukisema mimi ni single mom, Sijui wewe ni family na kanisa inakurecognize. Keti kanisani kama mtu yeyote yule mwingine. Kwanza hii kanisa ni ya baba yako, the God in heaven. Kuja kanisani ukiwa umekanyanga vizuri, usiogope kitu. Haya, sasa kulikuwa na single mother. Hii bado hadithi hazijaisha, ndio zinaanza. Sasa huyu single mother alikuwa na katoto ka 5 years, kasichana. Haka kasichana walikuwa wanakaa Amerika na walikuwa na auntie yao, the sister to the mother, Canada. Na hawakuwa na pesa wao, huyu the mother and the daughter. Na walikuwa wametafuta sana wakasave pesa ya kwenda Canada to visit the auntie. Katoto kalikuwa kakisema tutaenda kuvisit auntie Canada lini? Tutaenda kuvisit auntie Canada lini? Mama yao anamwambia wewe na save pesa, tutaenda. Alisave na siku moja wakapanda ndege ile kubwa Concorde, ilikuwa imebeba 375 people. Hiyo ndio Concorde. So wakapanda ndege. Ndege hiyo aircraft ilipofika huko juu ikadevelop technical problem. Sasa hata engineer alikuwa ndani, engineer na pilot wawili na engineer na all the crew na members. Ikaanza kuyumba yumba kule juu. Sasa yule engineer akasema hii ndege sasa, hii magari yenu hii digital, mlango ukiwa hujafungana inaonyesha pale kuna mlango hujafungana, si ndio kids? Na inakuonyesha ni mlango wa nyuma ama ni wa mbele ama ni nini. Sasa ndio waliona hapo mbele, pilot akaona kuna cables ama wires zimetokana. Wale wanatumia DVD ama wale walitumia DVD hizi za Star Times, kuna mahali hapo nyuma ulikuwa unaingiza cables, kashimo ka yellow unaingiza cable ya yellow, ka green unaingiza ya green, ka red unaingiza ya red, si ndio? Sasa ni hivyo. Sasa akaona hizo cables zimetoka kwa tule tushimo. But the problem is hiyo ndege ilikuwa juu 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 sana na hakuna mahali pa kutua. Kutua ni kushuka ama kuland. Sasa na for a person to access the place where the cables were, pale cables ziko, ni aende nje, aingie, aingize hizo cables into the affix into the place, aende nje. Na ndege iko wapi? Kama si hivyo, all the 375 people plus the crew, plus the pilots and whatever, they will die. But because always gives another thought. But inside wakakumbuka kuna kashimo kandogo, lakini kale kashimo kandogo huwezi kuingilia ukiwa engineer, na engineer ni adult, si ndio? Si ni mtu mkubwa, huwezi kuingia. Yule anaweza ingia ni mtoto mdogo, aingie huko akatengeneze nini? Mko juu feet sana juu. Either hizo cables ziingizwe ama mufe nyinyi wote. So wakaangalia kale katoto kanaweza kuingia ni katoto ka yule mama single mama, ni katoto kale tu, hakuna mwingine, katoto kandogo ka 5 years. Now how can they train that child aingie pale aingize hizo wires? Ni Mungu tu, si ndio? Huku akina mama wanaomba, kila mtu na Mungu wao, wanaomba hala God walai walo walala lililili tararara lililili oi, kila mtu anaongea na lugha ya kwao. Sasa engineer akasema let us tell this girl kaingie ndani tumulike, at least tukaambie vile katafanya. Mama yao akasema oye, katoto kangu mimi akataingia huko chini, huko chini katoto kangu akataingia. But the second thought came, kakiingia kakufe huko watakufa wote, kasipoingia watakufa. So alternative ni gani?
Ni afadhali kaingie kakufe huko, ama kwa sababu watakufa wote tu, na walikuwa wamebelieve watakufa wote. So the best thing nikaingie tu. Akapeana katoto kake, katoto kakaulizwa, utaingia huku utuingizie kiboti zingine, tutakupatia chocolate. Kakasema yes, nitaingia, nitaingia nipatiwe chocolate. Na kakaonyeshwa chocolate huko kwa ndege, nasikia kuna chocolate na tumbiscuit. Kaambia ukiingia huko tukwambie vile utafanya na ufanye, aki utakula haka ka chocolate na ka biscuit. Katoto kakasema kataingia. So wakafunua na ndege bado inaenda tu na inafanya fanya hivi tu na inafanya fanya hivi tu, inafanya hivi tu. Kakaingia, kakamulikiwa. So huyu engineer angeweza tu kuingiza the face kwa kale kashimo, na katoto kako ndani. Katoto kakaambiwa, unaona cable ya yellow? Yes, naona cable ya yellow. Unaona kashimo ka yellow? Ndio, ninaona kashimo ka yellow. Ingiza hiyo waya hapo. Kanaingiza hiyo cable hapo, na kakaambiwa kakaingiza kila kitu, ndege ikastabilize kakiwa ndani. Na kakauliza kuna anything else? Kakaambiwa there is nothing else. Na kakatoka. Na everybody was now clapping for the small girl. Let me tell you, my friend, yes, you can. You can save 375 people and you are not an engineer. You are an engineer in your own way. Ni vile wakati mlikuwa shule na engineer yule, maswali yale yaliulizwa hukuwa unayajua, na yeye alikuwa anayajua. Yes, ungeulizwa yale unajua, ule mtihani ungepita. Yes, that is the difference between you and them. Me am Dr. Shush. Karatasi yangu haikuandikwa kama ile ya yule profesa. So sikuelewa vile alielewa, ningeulizwa maswali yale ninajua. So you are also an engineer, you are also a doctor, call yourself what you want. Hata watoto wako waitange engineer, waitange doctors, waitange nini, because they are what you want them to be. You are what you want to be. Youth, you are what you want to be. Mkitaka kupoteza masaa mingi kama vile mnapoteza amuoi, you don't marry until you reach 40 years. Unaoa ukiwa 40 years, ukifikisha 50 years unaanza kuugua diabetes, blood pressure na cancer, unakufa, unaacha tutoto tukiwa tudogo. Because you don't know about timeline. You don't know about time. You waste a lot of time. And that one niliweka muhuri wakati mlikuja kwangu on Sunday, on Saturday, mukakuja saa 7, saa 9, saa ngapi? Saa 10, imagine. Na kwangu unakaanga mpaka saa 11 unaenda ninafunga gate. Usitake watu wakae kwako mpaka saa 12. Ukiwafungulia wezi wataingia na ni wao walikuwa wamepanga. Wacha saa 11 waende, jua likiwa halijazama. So, thank you very much, my people. Aki, thank you very much, my good people. Thank you very much, my good people. You have worked with us on this timeline. Let me say that 20, 30, 40 times. I'm happy. I am comfortable with you, my good people. You are good to us. Men, you are wonderful. Watu walisema ni pesa tunawapatia. Kweli tungepata. Kwani, sisi ni matajiri. And Dr. Shush is not really a poor woman. Is a Dr. Shush a poor woman? Wakasema mnapatiwa transport, which is a lie. Haki watu waongee mambo wenye wanajua. Hao wazee walitoa pesa zao mfukoni, na hiyo mifuko ibarikiwe. Mi nitaishi tu kuwaombea, because only what I have now, what is left of me now, is to bless you, to bless everybody, to bless, not to curse. To bless, to bless, to bless, to bless. Happy, tunaanza na happy Christmas ama ni Merry Christmas? Merry Christmas, alafu tunaenda nini? Happy New Year, a prosperous one. Bado mimi nitakuwa, ni vile tu nitaondoka kidogo, nitakaa hapo keti yako kidogo tu, niwe ninajionea mambo kwa macho, mambo ya mdomo nitafunga, nitakuwa najionea kwa barikiweni sana.
Wow.